Haya mambo hayajapangiliwa tu.
Sababu kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya.
Ndio.
Ukiachana na hizo ambazo tulikuwa tunazifanya wewe, kwamba huo mtaa ukifika utulie, wewe umenyoa unaonekana kama muhuni, afu muda mwingine unapoulizia mambo ya sigara sigara, watu hawawezi kutofautisha kama sigara hizi za kawaida na bangi.
Sasa brother, tatizo wewe unanipangia maisha kwa sababu wewe ushatoboa unanipangia mimi maisha.
Mimi sikia mdogo wangu, mimi mpaka nimefika hapa kuja kuwa traffic. Sawa, nimetoka mbali lakini sijawahi kuvuta bangi hata hiyo, hata moja. Wewe uko wetu kabisa unajua hakuna bangi.
Sasa brother, Sasa brother, kusuka ndo kuvuta bangi.
Wewe unasuka kufanya nini? Watu watajuaje? Watu wanaovuta bangi wengi wamesuka, wana rasta. Eh?
Sasa sikia brother.
Eh.
Kama nimekuja kwako hivi na unakuja kuninyanyapaa si kwa sababu ya kusuka. Au mama, mimi naondoka, mimi ndaondoka kwako.
Nani kwangu?
Huko ni kuninyanyasa.
Wewe si ni mgeni?
Ah, sio mgeni. Kwa hiyo mimi mgeni ndio uninyanyasa na mwili wangu.
Sikia, yani unajua wewe hapa da kuna vitu vingi sana vya kufanya. Sio umeelewa? Alafu mishemishe nyingi ndugu yangu. Huku sio Kigoma.
Unategemea maisha ya Kigoma na maisha ya huku yafanane. Yaani kwa kuwa tu uliniacha Kigoma nilikuwa muoga muoga na kibwenzi hivi. Sasa hivi mimi nimebadilika kidogo kwa sababu maisha yanaenda kasi.
No.
Kusuka sio kama mimi ni muuni.
Mimi sasa hivi siongei sana kwa sababu nafanya kazi serikalini. Sina muda wa braza wako sio kule wa Kigoma. Sasa hivi braza wako chilling, braza seriously. Braza aliye chill, cool.
Sawa, tusifike mbali.
No.
Wewe unajua nenda kazini kwako huko na kama unavyojua mimi kwenye jiji hili mimi ni mgeni. Sawa.
Yeah.
Wewe fanya mchakato hapo, mimi na mazaga ya chai nini fresh. Sio kwamba chai ndo chai. Yaani unatakiwa niachie mimi hela ya kula.
Shemeji sasa alikuuliza umekunywa chai ukakubali na mimi nimejua kabisa umeamka saa 2, kakuuliza saa 2 na dakika 5. Umekunywa chai ukakubali ndio. Mimi nikajua labda uliota.
Kaka, chai wanakunywaga wanawake.
Okay.
Sasa ni chai, mimi ni mwanamke, sikia.
Kwa mimi nilivyokunywa pale chai ni mwanamke.
Hivi ulikunywa chai?
Kuna vitu uviheshimu tu uache vipite.
Sawa.
Si umeelewa?
Ndio.
Kuna
Ngoja ngoja kwanza basi, ngoja. Ngoja. Kumbe mtaa wenu una malkia anapita huko.
Wapi?
Huku mtaani kwenu?
Malaikia?
Malkia, Malkia.
Malikia?
Unajua malkia?
Ya, unadhani sisi hatuna macho?
Chuma, hivi kile chuma unakionaje?
Kiache kama kilivyo ndugu yangu. Yaani
Sasa blaza, sasa umefikia mbali sasa, huko ndo unipangia sasa umefika mbali.
nikwambie kitu. Unamwona huyo?
Ndio.
Huyo.
Hii si tuseme huyo unamshushia hadhi, sema hiyo peace.
Huyo. Umeona alivyo physically minyama nyama nini, unadhani sisi hatuwezi kumtamani?
Sikia blaza.
Mali ya mwanajeshi hiyo kaka.
Ah! Hapo blaza ndo unapopotea.
Eh.
Utachelewa sana. Yaani wewe kumbe mimi najua askari huku umewahi, utachelewa. Unaogopa mwanajeshi? Mimi simuogopi mwanajeshi. Yaani mimi nianze kuogopa mwanajeshi? Mimi ni mwanamke niogope mwanajeshi?
Toba.
Sikia, si anakaa humu.
Hauogopi mwanajeshi?
No, mimi sio mwanamke mpaka niogope mwanajeshi. Wanajeshi wanaogopaga wanawake.
Yeah, nimekubali. Sema tumsubiri, si ndio?
Tumsubiri. Tumsubiri. Ha!
Sasa mimi ndo nakukubali. Nakukubali sana mdogo wangu yani.
Wewe blaza unachelewa. Mimi nashangaa mjini huko, wewe umekuja mjini siku zote huko unaanza kusema eti maswali ya kukaa eti unasema unaogopa ogopa wanajeshi.
Eh.
Kwa
Wanajeshi kwako ni kitu kidogo sana.
yaani wanajeshi sisi kule nani kule kwetu.
Eh.
Wanajeshi sisi tunawaona tu mtaani tunaweka kata sasa.
Za saa hizi.
Salama, kwema.
Ngoja. Nisikilizie blaza.
Sawa.
Baby, bibi, mtu. Wewe si mwenyeji mtaa hii?
Eh, ndiyo mimi mwenyeji mtaa.
Nimefurahi kufahamu. Unajua, mimi nimetoka kukuelewa sana unajua afu. Wewe umepita hapa nikasema malaika gani ukapita hapa ni. Unajua nikajua mitaa anapita unakaa malaika. Nimekuelewa sana.
Nikusaidieje kaka?
Nimekuelewa yani nimekupenda nimejua.
Na mtu wangu.
Kama ni mtu kila mtu ana watu.
Kaka, na mtu wangu huelewi?
Ah ah. Sio yani wewe sio kwamba sielewi, naelewa. Mimi mwenyewe nina watu. Yaani kama watu kila mtu ana watu. Sio unajua tu mimi nina watu, mimi nina watu. Hiyo wewe sio una mtu mmoja, mimi nina watu wengi. Hiyo sio shida. Mimi nimeshakupenda.
Basi tufanye hivi.
Tufanye.
Acha niingie kwanza ndani nipeleke vitu nilivyoagizwa alafu natoka nje.
Ah, sasa sikia.
Tuongee.
Yeah.
Naingiza vitu mara moja tu, yaani naingiza tu vitu ndani alafu natoka. Sawa?
Basi nige namba.
Acha nipeleke ili natoka sasa hivi narudi. Sawa?
Usiniangushe.
Sawa, narudi sasa hivi.
Nakusubiri. Unyama. Unyama.
Oh, yani wewe ni noma. Alafu mimi nilipokuacha ukiwa mdogo ulikuwa muoga, nikasema unaogopa wanajeshi.
Kanielewa. Huo uoga kipindi kile kule kijijini ni giza.
Eh. Eh.
Msitu.
Na.
Ndio hicho.
Yeah.
Eh.
Sasa hivi umeiva.
Ah.
Mtoto mkali. Alafu chukua bana, wanajeshi wetu wanajifanya wenyewe.
Wanawake wao hawachukuliwi na watu.
Watu wapi?
Sisi huku wanatuonea kinoma sisi mapolisi huku tuko chini tu.
Sikia blaza. Awale kazi yao. Si wakienda polini, sawa.
Ni huyu hapa.
Blaza sikia. Kwa yale magari unavyokuwa unaongoza.
Ndili na mke wa huyu kwanza.
Mke vipi blaza mke?
Mume wangu.
Ndio unatongoza wake za watu.
Mimi hapa. Mimi hapa. Shemeji mimi hapa.
Na Na blaza.
Umetoka naye wapi?
Blaza wewe ni mheshimiwa. Mimi si unanijua. Wewe nilimwambia kwamba huyu sisi hatuwagusi na wanatuzidi nguvu sisi brother, uongo sisi kwenu ni kama mbwa tu.
Akasemaje?
Alisemaje? Eti kwamba wanawake, eti yeye aogope wanajeshi kwani mwanamke.
Simama juu.
Blaza nisaidie.
Mlango.
Blaza, wataka ulisi mali mwenyewe. Blaza.
Baki humu humu. Atakuwa mke wangu wa pili.
Watu si wajinga bwana.